Tamasha la kihistoria la Fally Ipupa ambalo limefanyika Jumamosi ya tarehe 29 mwezi huu wa 10 limemalizika kwa majonzi kwa sababu watu 11 wamefariki dunia baada ya kutokea kile kinachoitwa stampede ama kukanyagana ndani ya uwanja huo. Uwanja huo ambao unachukua, kwa mujibu wa Wikipedia, ni kwamba katika mechi za kimataifa, kwa sababu ni uwanja wa mpira, katika mechi za kimataifa watu 80,000, katika mechi za ndani watu 100,000. Sasa Jumamosi hii Fally Ipupa katika show yake watu walioingia ni zaidi ya 120,000. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni zaidi ya uwanja huu unavyoweza kuhimili idadi ya watu. Kwa hiyo kutokana na hilo, uwanja huo wa Stade des Martyrs ukawa umezidiwa na hivyo watu 11 wamefariki dunia. Kwa mujibu wa AFP ni kwamba waziri wa mambo ya ndani ambaye anaitwa Daniel Aselo Okito amewalaumu waandaaji wa tamasha hilo, of course atakuwa ni yeye mwenyewe Fally Ipupa, kwa vifo vilivyotokea, na akawa amesema kwamba lazima waadhibiwe, they must be punished kutokana na vifo hivyo. Amewaambia waandishi wa habari kwamba kutokana na uwanja huo kujaa watu zaidi ya vile ambavyo unaweza kuhimili, ule umati mkubwa ukawa unalazimisha kuingia katika sehemu za VIP au sehemu ambazo zilikuwa reserved, kitu ambacho kikasababisha kutokea msukumano, na ndivyo hivyo watu wengine wakawa wameanguka, na waliofariki miongoni mwao ni polisi wawili. Na kutokana na vifo hivyo ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu za jamaa waliopoteza maisha, lakini vile vile kwa wale ambao wamejeruhiwa katika tamasha hilo. Kabla ya hapo, vyombo vya usalama vilibidi vitumie mabomu ya machozi kusambaza kundi kubwa la watu ambao walikuwa aggressive, walikuwa wanafanya fujo nje ya uwanja huo kabla ya tamasha hilo kuanza. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Fally Ipupa aliwasili uwanjani ikiwa imeshapita muda tofauti na ilivyokuwa, yani alichelewa kuwasili uwanjani tofauti na ratiba ilivyokuwa inasema. Kwa hiyo ndio hivyo, historia ya Fally Ipupa kujaza uwanja huu imekuwa na doa kidogo kutokana na kusababisha vifo vya watu 11. Bila shaka hata yeye mwenyewe kitakuwa ni kitu ambacho kitamdisappoint sana, na pengine vile vile siku zijazo itakuwa ni ngumu tena kwa msanii mwenye power kama yeye kuruhusiwa kufanya kujaza hivi, au lazima kuwepo na udhibiti mkubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanaoingia ni idadi ile ile ambayo uwanja huu unaweza kuchukua, capacity ambayo ni 80,000 kama issue ikiwa inahusisha masuala ya kimataifa, kama ni mpira. Lakini kwa ndani wanasema kwamba hata watu 100,000 wanaweza kuingia, lakini kwa concert kama ambavyo unafahamu ni kwamba ni tofauti kidogo, usalama unakuwa tofauti. Kwenye muziki watu wanaingia hadi katikati. Sasa hawa katikati mara nyingi ndio huwa wanapata shida, lakini katika mpira tunafahamu kwamba watu watakaa katika siti zao jukwaani, pale katikati panakuwa wazi kwa ajili ya mpira kuendelea, lakini it's different kwa tamasha kama hili la Fally Ipupa.